Ishi maisha yako bwana, na mambo mengine ya kupite. Habari ya kufuatilia chanzo cha maji kuingia kwenye dafu itakuchelewesha kwenye maisha yako. Na hapa nimekuletea jengo lenye jumla ya vyumba viwili vya kulala. Hizi ni unit ambazo kama utazipangisha basi utapata wapangaji wa kujielewa sana, pamoja na kwamba kila unit ina chumba tu peke yake, lakini unyama ulioko humo ndani ni wa kupindukia mno. Hii ni zaidi ya maji kuingia kwenye dafu. Unaweza ukalifanyia utafiti hili na ukatazama vizuri mpangilio wa namna ambavyo jengo limeweza kupangilika. Mpangilio ndio kama mmeweza kuona hapa, kila chumba ni self, na mbali ya kwamba ni self, pia kuna open kitchen kwa maana ya jiko la wazi, kwa sababu chumba ni kikubwa, kwa hiyo nafasi inatosha sana. Unaweza kuweka kitanda chako hapo, sofa zako mbili tatu, ikakaa hapo, skrini yako ya kutosha na vitu vyote vya mnyama vikakaa humo ndani. Lakini pia kuna choo cha humo ndani ambacho ni choo cha self, choo cha humo ndani. Kwa hiyo kila upande upo kama ambavyo linaweza kutazamika hapa. Hili jengo lina upana wa mita 15 na urefu wa mita 8, kwa hiyo limekaa kwa upana. Na hapa idadi ya tofali za blocks zinaenda tofali 1400 peke yake, lakini kama tutatumia zoezi kuchoma zitaenda tofali 5000 peke yake. Na pia juu kwenye bati ni 60 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 150. Unaweza kuona namna gani jengo limepangilika na vitu vizuri vyote vimekaa mule mule, vimekaa ipasavyo kabisa. Kumbuka ipo namna ya wewe kuweza kutazama ramani kupitia WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Cha kufanya ni hivi, tutumie message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758260690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo cha kufanya, tutumie message WhatsApp, andika neno niunge. Hilo tu, andika neno niunge. Ukishatuma neno niunge, kilichofanyika hapo ni kukutumia link, na kupitia link hiyo utaenda kujiunga na kupata kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka ramani huko. Kumbuka, sio tu ramani zitakazokuwa zinawekwa WhatsApp, hapana, ramani ambazo zitakuwa zikiwekwa katika mitandao yote ya kijamii wewe utapata kutazama kupitia WhatsApp yako, kwa sababu wengine huwa wanajiunga na mabando ya WhatsApp peke yake. Tuko na nyinyi tuweze kuwafikia kwa namna hiyo hapo. Idadi ya tofali ambazo nimezitaja ni tofali zinazotumika katika ujenzi wa boma peke yake. Tofali hizi hazitahusika, hazihusishi matirio au idadi ya matirio yatakayotumika kuandaa msingi. Hii ni kwa sababu matirio ya kuandaa msingi yanategemea sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana katika kiwanja chako. Hilo tu ndilo ambalo liweza kufanya sisi tuweze kuyataja au kuweza kuyataja kuyahusisha matirio ambayo yatakayotumika kuandaa msingi. Sawa, idadi ya bati zimetajwa hapo na idadi ya mbao za kenchi zimetajwa hapo juu, lakini pia kimo cha jengo kimezingatiwa. Kumbuka majengo ya sasa hivi hatujengi kama nyumba za kobe. Kwa hiyo ramani inapokuwa imezingatia vipimo na maelekezo ya ujenzi, lazima utoe kitu ambacho kinakuwa na height au kimo ambacho kinatakiwa kulingana na ubora wa majengo, lakini pia hata sheria zetu zinaruhusu, kwa sababu ukizidisha napo inakuwa ni changamoto, inaweza ikatokea mtikisiko kidogo, jengo lako likawa limepoteza ubora. Nikukumbushe tu, hakikisha umetufollow mitandao ya kijamii kama ambavyo inaweza kuonekana hapo chini upande wa kushoto, lakini pia kama unatumia YouTube hakikisha umesubscribe. Mbali na kutufollow mitandao ya kijamii, lakini YouTube pia hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu. Tunaenda kwa jina la Makazi Mpanda. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.